Selemani Mwalimu mwanzoni alitambulishwa kwenye Simba Day kwa njia ya screen, lakini mwisho wa siku baadaye akaja akatambulishwa Young Africans.
Young Africans.
Lakini mpaka hivi sasa Selemani Mwalimu haonekani kwenye kikosi cha Young Africans akicheza ama akipewa nafasi ya kucheza. Ni nini kinachoendelea mpaka hivi sasa?
Kumekuwa kuna mkanganyiko wa taarifa nyingi kumuhusu Selemani Mwalimu, mshambuliaji mpya huyu wa klabu ya Young Africans, mzaliwa wa mwaka 2006. Wengine pia wakizungumza kwamba jina lake bado halijasoma kwenye mfumo wa FIFA kwamba anaitumikia klabu ya Young Africans, huku pia akisema kwamba bado jina lake linasoma kwamba ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizo sio za kweli na ni taarifa ambazo nimejaribu kufuatilia na kujithibitishia kwamba jina lake Mwalimu linasoma kama mchezaji wa Young Africans. Unajua, tusiangalie katika masuala ya nje ya kiufundi, tuangalie ndani katika upande wa masuala ya kiufundi. Mwalimu hakuwa na timu ya Young Africans katika upande wa pre-season. Amejoin na Young Africans tayari pre-season ikiwa imeshaisha na timu ipo katika harakati za kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya wapinzani wao Simba Zanzibar kunako Ngao ya Jamii.
Yes.
Kwa hiyo kiufundi tu kama kocha ambaye kuna kitu ambacho kwenye timu anakitafuta, ni ngumu kuweza kumestablish moja kwa moja mchezaji ambaye hujawa naye kwenye pre-season, haujaandaa mpango kazi wa msimu katika nyakati kama zile bado yani hujui kama anaweza akafiti kwenye mfumo wako, na kama afiti unamtengenezea mazingira gani ili mradi aingie kwenye kile ambacho mwalimu unakihitaji kama vile falsafa.
Kwa sababu mfahamu pia.
Kwa hiyo katika mazingira tu ya namna hiyo unaweza ukawa ukapata jawabu kwamba Young Africans kuna kitu ambacho amekiheshimu kwa kocha Manqoba, ndio maana bado imekuwa ngumu kuweza kumpa nafasi mchezaji ambaye licha ya kwamba anafahamu mazingira ya ligi, lakini katika ile respect ya hali ya mwalimu na kuweza kuamini kile ambacho yuko nacho, imekuwa ngumu kuweza kuingia moja kwa moja, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanazungumza kwa namna ya tofauti. Lakini pia ukitolea mbali sababu hiyo, nafikiri pia katika muktadha mzima wa namna ambavyo mchezaji hali ambayo ametoka kuipitia, unajua ni ngumu mchezaji ametoka Simba kufanya mazoezi, ametoka ameenda Morocco, amejoin pia akafanya mazoezi na timu nyingine, aje tena huku pia afanye mazoezi na timu nyingine, alafu tena aingie kwenye mechi katika mazingira tu ya kawaida, unaweza ukazungumza kwamba mchezaji anakuwa bado amekosa ule utulivu wa kuweza kuwa recovery katika upande wa fiziki, ili mradi kuwa tayari kwa mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri ni resting time ambayo viongozi wa Young Africans wamempatia mwalimu kama mchezaji aweze pia kujitathmini na yeye mwenyewe ili mradi aweze kuingia kwenye ushindani ambao kama tunafahamu kwamba msimu huu ligi itakuwa ni mechi back to back. Leo ligi kuu, kesho kufuzu makundi ligi ya mabingwa, kesho FA, kesho Muungano, Mapinduzi. Kwa hiyo inamhitaji pia mchezaji aweze kuwa fit, kwa maana timamu katika upande wa utimamu wa mwili. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo Young Africans wameamua kujishape, huku pia Young Africans ikiwa haina shida na washambuliaji kwenye kikosi chao. Unajua Young Africans kwenye timu yao wanaye Shalulile ambaye tunaona kitu gani ambacho anakifanya, yuko pia Ismail Olivia Toure ambao hawa kimsingi walikuwa na mwalimu
Mwanzo wa season.
kwenye ile pre-season, lakini pia yuko Hussein Mihambo ambaye ni mshambuliaji pia katika hilo eneo. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida waweza kuona kwamba bado mwalimu ana uwanda mpana wa kutumia hawa washambuliaji ambao wapo, na Young Africans bado ikaendelea kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wanaohukumu ni maneno tu ambayo bado hajawa katika uthibitisho wa namna hiyo, na pengine ni kile ambacho wao wanakiamini na sio uhalisia.
Sawa. Tukiangazia sasa hapo, ni nini faida hasa ya kuwa na Suleiman Mwalimu Gomez na athari zake ni zipo anapomkosa Mwalimu?
Ya, nafikiri mwalimu ni mchezaji ambaye ana experience na ligi kuu soka Tanzania bara zaidi ya misimu miwili ameshaitumikia ligi kuu soka bara Zanzibar pia ameshapita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafahamu vyema mazingira ya ligi kuu soka Tanzania bara. Akiwa na Fountain Gate msimu wake wa kwanza alifunga mabao 6, lakini msimu jana akiwa na Simba alifunga mabao 9. And then this season nafikiri ni mshambuliaji ambaye amesha confirm kwamba kwa msimu mmoja akiwa fit ana uwezo wa kufunga goli zaidi ya 5 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo ni faida ambayo kama mchezaji yupo nayo kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo Young Africans wanakosa mshambuliaji ambaye anaifahamu ligi lakini pia anaizoea katika mazingira ya sehemu moja ama nyingine. Ni tofauti na hawa Shalulile ambaye ameingia this season msimu wake wa kwanza, Olivia Toure msimu wake wa kwanza, Mihambo ambaye huyu ni kinda ambaye hata akiwa na Mashujaa Alikuwa ni backup material ya mwalimu Jamhuri Kihwelo Julio wakati akiwa na kikosi cha Mashujaa. Kwa hiyo Young Africans wanamisi mshambuliaji ambaye ni quality player, lakini pia mwenye uzoefu na ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa hiyo tutegemee kwamba taarifa hizi bado zitakuwa zinamuumiza kichwa Suleiman Mwalimu, kwa sababu yeye ni kijana anajipambania, bado pia ni mchezaji na kama unavyojua binadamu changamoto hatuwezi kukwepana nazo, lakini sasa zinapokuja changamoto za kushtukiza kwa namna hii kwamba taarifa zipo hivi lakini zinazungumzwa hivi, unakuwaje kisaikolojia binafsi?
Nafikiri mwalimu ni mchezaji professional, na kama mchezaji ni professional basi haya ambayo anaendelea kuyapitia ni sehemu tu ya maisha yake ya football.
Yes.
Just imagine hili ambalo linaendelea ni dogo zaidi ya lile ambalo lilitokea kutambulishwa Simba, lakini pia baadaye Young Africans wakamtambulisha. Unafikiri ni wangapi ambao pengine walimface direct mwalimu na kuweza kumtukana au kumtusi kwenye DM baada ya kutambulishwa kwenye klabu ya Young Africans? Kwa hiyo ni professional players ambaye tayari ameshapitia katika hayo mazingira na yeye yupo katika levels za ukomavu. Kwa hiyo ni majambo dogo ambalo kwa mchezaji aina ya mwalimu ni ngumu kuweza kumdiscuss na kudhani kwamba huenda yakamuathiri, kwa sababu nafahamu kwamba yeye anafahamu kitu gani ambacho anakifanya kwenye karia yake ya mchezaji mpira.
Sawa, ni kitu ambacho anapaswa kuzingatia Suleiman Mwalimu, kutuliza akili na kuzingatia kile ambacho anapaswa kufanya kwa wakati huu. Nilikuwa na Leopard John, sauti ya mvua. Jina langu ni Dhahabu ya Mara, Emmanuel Chazi. Nyuma ya kamera ni Arafa Kaula.